Chawa, jitahidi sikiliza hata kwa dakika 5 ndipo ucomment. Title kama hizi kwa machawa ambao kazi yenu ni kung'ata tu, kwa vyovyote vile, na comment tu kwa kusoma comment za machawa wenzio au kwa kusoma title tu. Chawa, sikiliza walau dakika 5 ndipo ucomment. Biblia, title ya leo inasema Biblia ni kitabu cha kishetani. Ama unaweza ukaliweka kwenye swali, Biblia ni kitabu cha kishetani? Kwani kwa utafiti wangu mimi Mbarikiwa, nimesema chawa, sikiliza walau dakika 5. Sasa twende. Kwani kwa utafiti wangu mimi Mbarikiwa, ambao hata kama wewe ni chawa utaukubali, yani ndani ya moyo utaukubali. Utafiti wangu unaonyesha kwamba kitabu cha Biblia ndicho kilichosambaza sana ukatili kwa watu, ndicho kilichosambaza sana ubaya wa moyo, watu kuwa na ubaya wa moyo, ndicho kilichosambaza sana matabaka katika jamii, ndicho kilichoondoa utu kwenye mioyo ya watu na kadhalika. Sasa unisikilize vizuri chawa, unisikilize vizuri chawa, ni hivi kwamba Biblia yenyewe hii hapa haina tatizo. Hii Biblia hii haina tatizo. Kilicho na tatizo, nani anasemekana aliileta na aliileta kwa makusudi gani na alitafsirije, amejenga ngome kiasi gani vichwani mwa aliowalenga kwa tafsiri ovu. Ifahamike kwamba Afrika kwa sehemu kubwa sisi ni nyani kiakili. Mwafrika kwa sehemu kubwa, asilimia 99 nukta nyingi sana za Waafrika ni nyani kiakili. Yaani ni kiumbe ambaye hukubali, hupokea kila ambacho mzungu anasema ni hivi. Yaani hata akisema ili ganda hili hapa hili ni jeupe, Mwafrika akishasema tu, akishasikia ni mzungu amesema, anasema ndio jeupe. Na ndio maana kijana mmoja wa Kenya isema kujamba kwa mzungu, yani mzungu akijamba kwa Mwafrika, Mwafrika husema marashi, husema marashi, ila Mwafrika akijamba ni uchafu. Wanacheka sana, cheka sana. Kwa hiyo Biblia hii yaliyoandikwa humu, akiyasoma mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani, hajawahi kuingia popote, chuo chochote cha Biblia, kanisa lolote, hii Biblia inaweza ikamsaidia. Hii Biblia imeuzungumzia utu waliokuwa nao baba zetu bila kuwa na mpangilio wa kufika mwisho salama, ambao ukiangalia baba zetu walivyokuwa na Biblia ilivyo, utajua walikuwa wanaishi Biblia bila kuiona, bila kuijua. Lakini ilipokuja tu na utu waliokuwa nao, umoja waliokuwa nao, upendo waliokuwa nao, uwazi, ukweli, huruma walivyokuwa navyo, baada ya Biblia hao jamii hizo zote ziliondoa vile, zikaweka vitu vingine. Si kwa sababu Biblia haijazungumza watu wawe na umoja, watu wawe na upendo, watu wawe na utu, watu wasio wanafiki. Imevizungumza, ila tu nani anasemekana aliwaletea Biblia? Nani ambaye kawatafsiria Biblia kuja akajiita misionari ama akawapeleka kwenye vyuo? Nani? Ifahamike kwamba, narudia tena hii lugha, unisikilize chawa.
Chawa ni mtu unayeng'ata hata mtu ambaye hana hatia, hana kosa. We kubwa ulishapewa kazi ya uchawa, we kazi yako ni kucomment tu vimessage, kucomment tu title yoyote ni kucomment tu, title yoyote ni kucomment tu, ni kucomment tu. Yaani wewe alimadamu uliyemuona ni mbarikiwa, ulishapewa kazi ya uchawa, kazi yako ni kutukana tu, kutukana. Ndio maana nakuita chawa, ili uzonge, kwa sababu mna wafuga chawa wenu wana lengo na huyu mbarikiwa. Kwa hiyo ikionekana watu watasema tumeelewa, tumependa, hicho ni jambo jema. Mnajua kabisa kusudi na dhamira ya kumuua itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu kuna watu wengi wanamwelewa. Kwa lazima muwepo chawa ambao kazi yenu kutukana tu, kutukana na vitu kadha wa kadha. Nimekwambia hivi, Biblia hii yenyewe haina tatizo, na nyie mnaosema walileta wazungu, na nimekwambia kwamba hata bila Biblia hii baba zetu walikuwa wanaishi vizuri kama Biblia hii ilivyoandika, ilivyosema, bila kuisoma, kwa sababu kwa asili mwanadamu ni Mungu. Kwa asili mwanadamu huwezi ukamfundisha lipi jema lipi ni baya. Ndio maana katoto kadogo hujakafundisha kwamba kukiwa na giza kuna hatari gani, kukiwa na mshindo wa aina yoyote, ukishindwa nje au kwenye bati panakuwa na nini kimetokea. Lazima uone kana shtuka, lazima uone hakasikii, hakajajisikia vizuri, kanalia na vitu kadha wa kadha, kwa sababu mwanadamu hata usipomsomea chochote unachoita neno la Mungu, chochote unachoita Biblia, ukimwacha tu katika mazingira ambayo hakuna Biblia kabisa, utamkuta ana tabia zote za Biblia. Kinachokuja kuharibu utu wa mtu na kumwingizia tabia chafu kwa spidi zaidi ni tafsiri ovu ya wajambaji. Wajambaji, kwa sababu wazungu wakijamba kwa Mwafrika ni marashi. Kwa walikuja wakawajambia makanisani, wakawajambia, wakawakusanya, wakatumia hii Biblia kujamba, wakawajambia kwa mnachosema, waliwaletea neno la Mungu. Sasa ngoja nikuwekee mifano michache. Chawa kama ungeweza chawa, ungekuwa unaweza ukavumilia vitu kama hivi vinapochambuliwa, hata kama umepewa kazi ya kutukana, umepewa kazi ya kutukana, ungekuwa unatukana vizuri, unachambua udhaifu wa mtu huyo. Lakini sasa jamii zitawagundua kirahisi sana kwamba ni machawa. Ukisoma tu title umeshaanza kutukana, umesoma tu comment ya chawa mwenzio na wewe ume. Haya, ngoja nikuchambulie vitu fulani uone baba zetu waliishi vizuri kabla ya Biblia kuliko baada ya Biblia na wakati wa Biblia. Biblia yenyewe haina tatizo, ukivumilia ukasema nitakusomea mwishoni, inavyoweza kukuhekimisha, inavyoweza kukuadibisha, inavyoweza kukufanya uwe ni kiumbe unayekubalika, unayeweza kustawi, unayeweza kufanikisha mambo katika mazingira ya aina yoyote, ila ukisoma kwa akili yako wewe. Nimekwambia ukisoma Biblia kama umeenda kusomewa kanisani, kwa makanisa karibia 100%, yani ni 99.9% nyingi, yani katika wanadamu pengine bilioni moja, pengine moja aweza akasoma Biblia, aweza akasoma Biblia ilivyo na akaielewa ilivyo. Kama wanadamu wako bilioni 8, kama Waafrika wako bilioni 1 point something, basi Mwafrika mmoja, wawili, watatu, okay, tutoe au bilioni 1 kusoma moja, Mwafrika mmoja, wawili, watatu, sina hakika kama Waafrika wamefika 5 au 10 wanaoweza kusoma Biblia akaielewa hivyo hivyo, asiweke kinachoitwa imani, asiweke kinachoitwa ufunuo, kwa sababu kinachokuja kuleta madhara makubwa kwa Mwafrika, vitu vilivyonyoka kabisa vimenyoka, pita hapa. Yeye kwa ufunuo walioleta wazungu, kwa ufunuo na imani, anapita kwingine. Na ndio maana kwa Biblia tumeumia sana, kwa Biblia tumekuwa makatili sana, tumekuwa hatuna utu kabisa, Tumekuwa na roho mbaya sana. Sasa nisikilize mifano michache. Kwa chawa hapa nampigia mbuzi gitaa. Anyway, nizungumze mambo mengine yatakuja kuwa na thamani wakati ambao vitakapokuwa viporo, kwa sababu chawa yeyote anayeingia ameanza kupotea. Unasema we, somaga comment za wenzio toka 2012 walianza kusema 2002 ameanza kupotea, ameanza kuchanganyikiwa. 2002, 2003, 2005, 2006, 2000 walikuweko machawa wenzio walikuwa wanasema ameanza kupotea. Sasa wewe utakuta pengine umezaliwa 2015, 2000, 2006, aidha kisimu umekipata mwaka jana au mwaka juzi ndio umeanza kumjua, unaanza mwaka juzi alikuwa vizuri. Soma comment za mwaka juzi utakuta napo kulikuwa na machawa wanasema ameanza kupotea, ameanza kuchanganyikiwa. So nao tulikuwa tunawajibu hivyo hivyo, sema angalieni mwaka juzi 2018 kulikuwa na machawa wanasema ameanza kupotea. Sasa kabla ya Biblia, sikia mifano hii michache, sikia mifano hii michache. Kabla ya Biblia, nenda kamuulize babu wa babu yako kama ni mtoto mdogo, lakini kama ni mtu mzima kamuulize babu yako tu au baba wa babu yako, kamuulize, atakwambia kabla Biblia hazijasambaa sana. Sababu Biblia zimeanza kusambaa sana Waafrika wenyewe walipopokea na kuanza kufanya walichoita injili au umisionari, wakati walikuwa wanasambaza roho mbaya kwa kipande kikubwa. Wengi walikuwa wanasambaza roho mbaya. Ndio maana nasema mmoja wa watu ambao mlijua walizunguka sana kuhubiri, unaweza ukashangaa sana, hautamkuta kama utafika huko mbinguni na kama utapewa nafasi ya kuona walioko jehanamu ukamwona kule, kwa sababu kipande kikubwa cha unaojua wamehubiri sana, walisambaza sana ushetani, ukatili na roho mbaya. Sasa hilo kamuulize babu yako au baba wa babu yako kama wewe ni mdogo, au babu wa babu yako kama ni mdogo, muulize, mwambie Biblia ilikuweko zamani zenu, kuna makanisa yalikuweko zamani zenu, ilikuwa rahisi kuliona kanisa? Atakwambia hapana, haikuwa rahisi kuliona kanisa. Mlikuwa mnaishije? So tulikuwa naishi tu sisi wenyewe bila kuwa na mtu wa kukuhubiria, lakini mlikuwa na tabia gani? Utagundua kwamba kabla Biblia, kwa sababu hii tabia mimi nimeikuta vijijini, kama si kwa uwazi sana kwa mahali pote, basi nimeikuta hii tabia ikiwa inaishia ishia katika kuzaliwa kwangu. Kabla Biblia, wanawake wengi waliokuwa wakiolewa, mabinti wengi waliokuwa wanaolewa bila kujalisha umri, miaka 15, 18, 20, 25, walikuwa wanakutwa ni mabikira, kiasi cha mashangazi kuangalia bikira kabla ya kijana wao hajalala na huyo binti, na kulikuwa na zawadi maalum au mali ya ziada inayotolewa kwa wazazi wa binti huyo kama hongera kwa kulea binti vizuri, na kwa binti husika kwamba hongera kwa kujitunza. Iwe kijana kaenda kaleta yule binti tu, kaleta siku hiyo hiyo, au imefungwa ni ndoa au harusi, bado mashangazi walikuwa wakiangalia mwanamke huyo anayeolewa. Lakini ilipokuja Biblia inayosema ilikuja kuboresha utu wa watu na tabia za watu na mwenendo wa watu, tukaanza kukutana makanisani kama kwenda kufundishwa njia nzuri, lakini zenye hila na makusudi maovu, zenye tafsiri nyingi ovu. Zikaanza kuimbwa kwaya, matako yakaanza kucheza. Basi sasa hivi mashangazi, iwe harusi au mtu kaleta tu, kijana kaleta tu binti ndani, walishachoka kuangalia bikira kwa sababu ni uhakika haipo. Huyu mtu wazazi ni wa kanisani, Wazazi ni Waislamu, kwa sababu na Waislamu nao walianza hivyo, lakini sasa baadaye wakakaribisha urafiki na wachakachuaji wakubwa, wameingiza urafiki na wazungu, basi na Waislamu nao hali ni hiyo hiyo. Ni hiyo haya anayosema Biblia kwa Qur'an, nayo mambo yamefika huko huko. Pengine zile nchi ambazo zinaitwa magaidi au madikteta kwa sababu ya kulinda Uislamu, pengine zilizopewa majina ya ugaidi na udikteta, hizo ndio utaenda kukuta hizi tabia ninazoongea zipo. Sababu wenyewe Waislamu Waarabu, Uislamu walianza wenyewe. Alianza Mtume Muhammad mwenyewe na ukasambaa hasa kwa watu wa rangi yao, sio kama Waafrika ambao tunasema tuliletewa. Kiujumla, hata kabla hajaletewa Biblia tulikuwa na Ukristo, tena Ukristo wa kweli. Biblia ilikuja kuondoa na kupandikiza ukafiri, kupandikiza ushetani. Biblia haina tatizo, tatizo ni waliotuletea tafsiri ya Biblia na mkaendelea nayo. Sasa baada ya Biblia ambayo kimsingi ilikuja, ilitakiwa yani ifike mahala watu wa mashangazi waache kuangalia mabinti kwa sababu ni uhakika hawezi akazini binti. Lakini sasa mashangazi waliacha kuangalia binti kwa sababu ni uhakika uwezi ukakuta binti akawa salama, binti aliyesali, anayesali, kwa sababu kusali kuna maneno matamu sana mazuri sana yanayoonekana yanarekebisha, lakini yenye hila na makusudi maovu ambayo huchochea na kufungua ufahamu wa mtu ajue ubaya na ashiriki ubaya. Kwa hiyo mashangazi sasa walishakata tamaa kuangalia bikira, kwa sababu ni uhakika anayesali utamkuta alishaonjesha. Isipokuwa kanisa langu kwa kipande kikubwa, ulikuja umezini mara mbili mara tatu, kwa sehemu kubwa wana uwezo wa kuishi hivyo mpaka mwisho. Alikuja bikira, atakuja kuolewa akiwa bikira. Kwa kipande kikubwa mimi ni shahidi, kwa sababu hata binti anapoolewa au kijana, huwa hasa mabinti, kwa sababu ndo wanaoangaliwa sana, huwa kuna mahali pa kujaza kwenye fomu kwamba sijawahi kuzini au nimewahi, na akijaza hajawahi kuzini lazima wakaproof atakapokuwa anaolewa. Kwa hiyo mimi kwa sehemu kubwa imewezekana kwa sababu mimi naisoma Biblia kiutu, kibinadamu ilivyotakiwa, ambayo hata nisingeisoma vile tu nilivyotokea kuwa mtu, kuwa mwanadamu. Ninaujua ubinadamu kwa Biblia ilikuja tu kunifungua kichwa kwamba pita hapa utaishia hapa, wengine waliishia hapa na vitu kadha wa kadha. Huo ni mfano namba moja. Mfano namba mbili, kabla ya Biblia mtu akilia au kuonyesha kuumia, watu walitoka na silaha kwenda kuona nini kimemsibu bila kujalisha ukabila, utaifa, urangi, utofauti walio nao kwa namna yoyote, kwa namna moja ama nyingine, kwa namna yoyote, iwe ni mchawi, walimtuhumu uchawi, walimtuhumu nini. Kabla ya Biblia, baba zetu, mtu akilia, jamani nakufa, jamani nimeonewa, jamani nateswa, jamani kuna nini, walitoka kwa nia moja kwenda kwenye huo mji kuona nini kinatokea. Kwanza walianza kabla hawajaenda kwenye huo mji kabisa, walianza na wao kupiga kelele. Sisi tukiwa Tukuyu kule zamani hizo ilikuwa ng'ombe akiibiwa, hata kama hiyo nyumba mnajua ni ya mchawi, mkisikia tu kete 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 kidebe au pipa au kingoma, gang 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 kete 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 kete, muje maso, yani muwe macho, Haikujalisha hizo kelele zimeanzia kwa nani. Yaani hizo kelele zimeanzia ni kwa mchawi, ni kwa mtu ambaye ni adui, jirani yake lazima naye usikie ngang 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 ngang, muje maso ngangata gangata ngata, muje maso, muwe macho, muwe alafu akishaenda kokugu wapi huko kwa Bansomwire. Jirani yetu si alikuwa Bansomwire, na alikuwa anaonekana anasemekana akipita tu kwenye banda lako la ng'ombe au la nguruwe, huyo nguruwe anakufa au anazaa, anaanza kutoka utumbo, au ng'ombe anaacha anakufa au maziwa yanaanza kuwa na makamasi na vitu kadha wa kadha. Lakini huyo alikuwa jirani yetu, mimi ndo nafahamu. Siku nyingine tuisikia kidebe nyumbani kwake, kacha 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 kacha. Niliona kilienea katika maeneo kadha wa kadha. Alikuwepo mtu mwingine alikuwa anaitwa Mbele, alikuwa anamsema mchawi, waganga wakaja akasema alienda kupasua kichupa majini. Alienda kupasua kichupa majini, akamkamata akasema sasa kilikuwa cha nini, akaeleza eleza vitu kadha. Lakini wakati fulani aliwahi kuja ndugu alikuwa anaitwa Kobla. Alikuwa pale njia panda Ndembera katikati hapo, ukitoka Ndembera sekondari unapoenda njia panda Ndembera katikati palikuwa na msitu fulani. Jamaa alikuwa anaitwa Kobla, alienda pale na gari anapiga resi. Watu walipiga kelele, jamani, Kobura, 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 Kobura. Alienda kupiga biti kwenye kaburi, akapita tu na gari yake na vitu kadha wa kadha. Watu walikusanyika, watu walipiga kelele bila kujalisha huyu anayepiga kelele, bila kujalisha huyu aliyekuwa anapiga kelele tulikuwa tunamsema ni mchawi, lakini watu walienda pale haraka, watu walipiga kelele haraka. Kama ni ng'ombe, kokugu kwa Bansomwire, kokugu kwa Mbere, kokugu kwa Dikisoni Mwakipesile, wapi huko? Kokugu kwa ni Kinyakyusa, manake wapi huko? Na walikuwa wanatoka kwa moyo mmoja kwanza kusaka na kwenda kujua hali ilivyo, lakini sio baada ya Biblia. Baada ya Biblia linapokuta tatizo, kila mmoja ni amejifungia ndani, amejifungia ndani, yani hata kupiga kelele hapa moja, hata jambazi kia kia au kalia bunduki tu pa, kila mmoja anaponya maisha yake. Sasa hiyo hata tukio lolote linalomkuta yeyote, basi watu wa Mungu kwa kipande kikubwa wanaanza kusherehekea, wanaanza kusherehekea. Wezi wakajitokeza waziwazi, wanasema tunakuombea, tunakuombea, tulijua yatakupata, ulizidi kimbelembele, huna hekima. Na kumbe kwenye maneno huna hekima, tunakuombea, tulijua yatakupata, ni baada ya kusovu tatizo, baada ya kwenda kulia pamoja na anayelia, baada ya kupiga kelele, kuna nini? Ni wapi huko? Nani huyo? Wapi huyo mwizi? Hajamuona mwizi, lakini anasikia tu ni mwizi, anapiga kelele, mwizi, mwizi, jamani, mwizi. Huo ulikuwa ndio ubinadamu wa baba zetu kabla ya Biblia. Lakini baada ya Biblia tulijua, yani alimadamu tu mmetofautiana dhehebu au dini. Wakristo mnaitwa Wakristo kwa Wakristo, mmetofautiana dhehebu, mmetofautiana dini, ni Wakristo si kwa Waislamu, yani hapo, au ni dini moja, kwa sababu hatujawa pamoja, kwa sababu wote ni Assemblies, wote ni Pentecost, wote ni Moravian, wote ni Lutheran, wote ni Roman, wote ni Uislamu. Hamna likimkuta cha kwanza unaangalia kupona usalama wako wewe. Ukiona usalama utakuwa hatarini, unabaki kumwombea. Baba zetu hawakuombea, walitoka kukabili. Ndio maana uovu kilikuwa kitu cha aibu, kilikuwa kitu kibaya. Walitoka kukabili, hata kama aliyepiga kelele si wa dini yake, si wa dhehebu lake, si wa mlengo wake, wamewahi kutofautiana kwa namna yoyote, sio baada ya Bwana asifiwe. Yaani Pentekosti kwa Pentekosti likimkuta baa lolote, tulijua Bwana alinionyesha, Bwana alisema na mimi, moyo wangu ulikuwa unaniambia iwe iwavyo, huyu mwisho ataumia huyu. Huyu mwisho ataumia huyu. Yes, Kabisa, limempata. Hakuwa na hekima, alikuwa kimbelembele. My dear, sana wakati wa hakuwa na hekima, alikuwa kimbelembele. Baba zetu kabla Biblia walianza kusikongea hayo baada ya kujaribu kusovu lile jambo, kulia pamoja na anayelia, kupiga kelele pamoja na anayelia, kwenda pale alipo, kwenda pale alipo wazi wazi. Wako waliokatwa na mapanga na majambazi, waliouawa na majambazi na waliokutwa na matukio mabaya kwa kumkingia, kumsaidia mwenzao. Baada ya Biblia, upendo huo, umoja huo, ubinadamu huo ulitoeshwa kabisa. Ndio maana nimekwambia Biblia ni kitabu cha kishetani kinachosambaza ushetani. Yenyewe haina tatizo. Kilicho tatizo ni kujamba kwa wazungu kwa Mwafrika ni marashi. Kujamba kwa mzungu kwa Mwafrika ni marashi, ila kijamba Mwafrika yenyewe ni uchafu. Alimadamu ni mzungu ametafsiri, kaipindua Biblia, kawagawa kwenye matabaka ya dini fulani, Assemblies, Pentecosti, na serikali ikatumika humo. Serikali ikaweka ugumu wa mtu kusajili au kuabudu ili kuwapa uhuru kila naye tafsiri vibaya Biblia, huyu mwingine asipate ujanja wa kuabudu vinginevyo, kwa sababu itakuwa vigumu kukubalika kusajiliwa vinginevyo, na wewe ukubali kwamba utaenda kutesa watu na kuumiza watu kwa mkono na kwa msaada wa serikali, sababu otherwise pasingekuwa na mkandamizo wa serikali na ugumu wa serikali watu kusajili makanisa, kusingekuwa na ubabe makanisani, ubabe wa maaskofu makanisani, kwa sababu nyuma yao kuna mkono wa vibaka wanaojipa majina ya serikali, kwa sababu serikali ingelinda utu wa watu, lakini serikali sasa inapambana kuumiza watu kwa mkono wa dini, kwa mkono wa wakuu wa dini, kwa mkono wa watu wa usalama wa taifa, kwa mkono wa mahakama, kwa mkono wake yenyewe na vitu kadha wa kadha. Lakini nikupe mfano mwingine wa tatu. Kabla Biblia, mtu akipata tatizo au tukio la msiba, harusi, sherehe ya aina yoyote na kadhalika, ndugu, rafiki na majirani walikuja na chochote kitu kitakachofaa kwa tukio hilo, yaani kilago, kuni, chakula. Ni kwa sababu hiyo misiba yote ilikuwa na chakula cha kutosha, hata kama watakaa mwezi. Lakini baada ya Biblia vimeundwa vikundi vya matabaka ambavyo huitwa vyama vya kufa na kuzikana, ambavyo vyenyewe usipokuwemo kwenye chama hicho utaona kabisa hawaji, na wakija watakuja kula chakula chako, kukufilisi na kukutukana. Yaani watakuja kukula chakula chako na kushinda wanakutukana na kusema alisema hayamkuti. Aha, yamekukuta sasa. Watakufilisi. Kama ulikuwa na akiba yote, umefiwa utauza na ng'ombe, umefiwa utauza na shamba, umefiwa, umepata tatizo uko kwenye sherehe na nini, utauza na shamba, utakopa, utabaki na madeni. Wao wanachoangalia haukuwemo kwenye kikundi, na ukiwemo kwenye kikundi wanaleta kiasi walichopangiana, sio kiasi cha kutatua tatizo, kiasi walichopangiana. Kama walipangiana 200,000, 500,000, hicho ndo kitakacholetwa, mengine komaa mwenyewe. Hiyo hata makanisani imo, kasoro kanisa langu tu. Mimi sina kwamba mtu akipata tatizo mnachangia kiasi fulani, sisi tunabeba tatizo lenyewe. Ni kanisa ambalo halina mchango kwa tatizo lolote, yani mchango wa kiasi fulani lazima mtu atoe kiasi fulani, vinginevyo mchango wa chakula, chakula yeye.
Huo ndo tunaweka, lazima atoe, ajichangie kiasi fulani cha kutosha yeye, kuanzia kutosha yeye, kumsaidia mwingine ni hiari yake, lakini kwenye kusaidia mtu kapata tatizo lolote la msiba, la ugonjwa, la sherehe, ni mchungaji, hakuna mtu wa kuwekewa kipimo au kiwango. Na kanisa letu sisi ni moja ya kanisa ambalo hatujawahi kwama chochote kwa sababu hiyo. Na unaweza ukakaa miaka hata 5 hujawahi kusikia mchango wa aina yoyote. Utasikia kuna jambo fulani tunataka kufanikisha, lakini sio nani na nani utoe shilingi ngapi, lazima uanzie kiasi gani. Hapana, ilo unaweza ukakaa miaka mingi sana hujasikia. Sasa baada ya Biblia iwe makanisani vikundi vya matabaka, wasomi, wauza mchere, wenye viwanda, wenye maduka, wakinga peke yao, Wanyakyusa peke yao, diaspora, yani kusolve sasa tatizo liko kwenye vikundi ambavyo navyo havilitatui tatizo kama baba zetu walivyokuwa wanalitatua. Navyo vinafanya tu kuonyesha vimefanya, lakini baba zetu kwa ujumla walitatua tatizo lote kwa kuleta kinachoweza kufaa, kwa kuleta mwanzi, kuleta shoka, kuleta jembe, kuleta hiki, kuleta hiki, walileta hiki, walileta ungo, walileta chakula, mahindi, wakuleta mahindi, wakuleta maharage, wakuleta unga, wakuleta hiki, walileta kuni, kilago. Iwe misiba, yawe matukio, yalikuwa misiba inachukua mpaka mwezi mmoja na chakula kipo. Matukio ya harusi na nini na nini yalikuwa yanafana. Kila mtu anafurahi, lakini sasa hiyo harusi wataingia watu waliochangia tu. Nacho hicho walichochangia, amepiga panga mwenyekiti wa kamati, kachukua cha kwake hapo, kaweka kwenye chakula wa chakula atamgawia kwa cha kwake. Kwa MC kapiga panga, kachukua kwa cha kwake. MC naye anakuja kuongea tu story zisizoeleweka, kachukua chake hapo. Katibu wa kamati, mwazina wamesha lamba dume, shachukua chao hapo. Harusi, mwenye harusi mwenyewe alitoa pesa nyingi, ile harusi alieleweki, limejaa migogoro. Hiyo yote ni baada ya Biblia. Biblia yenyewe haina tatizo. Nikusomee. Biblia haina tatizo, yenyewe haina tatizo, haina tatizo. Ila uisome mwenyewe. Isiwe hujawahi kuingia kanisa lolote, Biblia itakusaidia. Lakini kama ushawahi kuingia kanisa lolote, Biblia itakuwekea roho mbaya. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 sema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuongoza watu na kuwaadibisha katika haki, kuwaonya watu makosa yao. Kazi ya maandiko ilikuwa kuonya makosa ya watu, lakini sasa maandiko ni kusifia wafuga chawa ili waendelee wakukumbuke, wakuitepo Ikulu, ili wakuache salama. Sasa neno la Mungu ni kutabiria watu uongo, utapata gari, utapata nyumba. Sio kumwambia kwa nini una gari kuna makosa 1 2 3, kwa nini una nyumba kuna makosa 1 2 3, kwa nini ndoa yako inakusumbua, uliingia vibaya kwenye ndoa kwa sababu 1 2 3, uliharibu 1 2 3. Baadaye Biblia iseme makosa. Sasa Biblia inaondoa kosa kwa unayemhubiria, inapeleka kosa kwa mtu mwingine siku nyingine, kwa wakati mwingine. Mungu akitupa neema ya kuwa hai na kuishi, takuja kuchambua tena kwa kina na kwa undani.
Chawa karibuni kwa matusi, kwa sababu nyie ajira yenu na kazi yenu ni kutukana tu. Nyie ni kutukana tu, kwa kuwa mshajua Mbarikiwa ikiwa hata wengi watakuwa wanasema tunakuelewa, basi itakuwa vigumu kumuua. Itakuwa vigumu kumuua. Ili mharaishe kumuua ni amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa, kaacha injili ya zamani, amepotoka. Hapo ndo mnahalalishiwa wauaji, wafuga chawa wenu, ndipo wanahalalisha kumuua, kwa sababu wanasema watu amuoni wanalalamika, kumbe waliwatuma wenyewe, waliwapandikiza wenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama Bwana yu karibu kuja, naye ni heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.